Uhali gani mtazamaji wa Jimbo Online TV, karibu tena katika siku nyingine tena kabisa. Msomaji wako ni Khadija Ali. Katika Jimbo Stories za leo tumekuandalia story mbalimbali ambazo ni za ndani na nje ya nchi kukujuza wewe mtazamaji na kukuburudisha na kukufurahisha. Story ni kwamba mwigizaji wa Tanzania afutiwa shtaka la kusambaza picha za ngono. Mahakama nchini Tanzania imemfutia shtaka la kusambaza picha ya video za ngono mmoja wa waigizaji wenye wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii nchini humo, Wema Sepetu. Katika ile kesi yake ile ya kusambaza picha za ngono, tuliona kwamba mwezi uliopita alirudi tena mahakamani kwa mahakama ya Kisutu iliyopo jijini Dar es Salaam, na sasa hivi kwamba mahakama imemfutia shtaka hilo ambalo linakabiliwa na kosa hilo. Tukija nchini Kenya ni kwamba mbunge wa Kenya anayetuhumiwa kwa uchochezi ameachiwa dhamana. Charles Kanyi aka Jaguar ameachiwa kwa dhamana baada ya kushtakiwa kwa tuhuma za uchochezi. Mahakama Kuu jijini Nairobi imemwachia Jaguar kwa dhamana shilingi 500,000 za Kenya ambazo ni sawa na zaidi ya milioni 10 za Kitanzania. Charles Kanyi aka Jaguar aliposema kauli ya uchochezi kwamba Watanzania, Wachina, kila mtu aende sehemu yake. Hii kauli iliwakera sana viongozi na kuchukuliwa hatua na kuwekwa mahabusu. Imeelezwa kwamba sasa hivi ameachiwa dhamana na yuko uhuru kabisa, ila kwa hizo 500,000 za Kenya. Habari nyingine ni kwamba msanii Amber Lulu amesema wanaume wote waliokuwa na mahusiano nao amesalitiwa. Amesema kila mtu kaumizwa, ila sasa mapenzi hayana nafasi kama kazi yangu. Kazi yangu ina nafasi kubwa kuliko haya mapenzi. Mtu kukusaliti ndiyo kukuumiza kuliko kitu chochote. Kila mtu niliyekuwa naye ameshawahi kunisaliti. Imeelezwa kwamba Amber Lulu aliwahi kuwa na mahusiano na rapper Young Dee, Barnaba Classic, Aslay, Rammy Galis, Prezzo kutoka nchini Kenya, ambayo waliachana Julai mwaka 2018. Amber Lulu anasema mapenzi sasa hivi kwake hayana muda na ndio maana sasa hivi amefocus kwenye maisha yake ya muziki. Tukija tena katika Jimbo Stories ya leo nimekuandalia ni kwamba Juma Jux amtambulisha mpenzi wake mpya baada ya kuachana na Vanessa Mdee. Mwimbaji wa R&B wa Tanzania Juma Jux wamewacha wengi kutokwa na mapovu baada ya kuweka wazi mpenzi wake mpya wa Kiasia siku kadhaa baada ya kuachana na Vanessa Mdee. Juma amekuwa kambi katika hifadhi ya taifa ya Serengeti nchini Tanzania pamoja na mwanamke wake mpya aliyejulikana kama Naika. Picha zilizoonekana kwenye mitandao kijamii zinaonyesha hali ya kuwa kimapenzi, yani wako kabisa kimapenzi. Mapenzi haya mubashara yamekuja siku baada ya Vanessa kuthibitisha kwamba kwa kweli wao sio kitu kimoja, lakini ni marafiki tu. Wakati akiwa na Vanessa hitmaker nyimbo ya Sumaku, hakupenda kuweka wazi uhusiano wake wa kimapenzi katika mitandao ya kijamii, ila tu kwenye matukio ama siku maalum. Hata hivyo, hiyo inasemekana kubadilika kwa jinsi anavyomposti mpenzi wake mpya kwenye Instagram. No calls, text only, vacation, Sumaku, vacation, Sumaku, the Lover album. Isomeka caption ya Jux mnamo Juni tarehe 22. Vanessa alithibitisha kuvunjika kwa mahusiano wao na Jux kwa mashabiki zake wa Instagram walipotaka kupata ufafanuzi kutoka kwa Vanessa kama ni kweli kwamba walikuwa wametemana na Jux. Wewe na Juma mmeachana? Aliulizwa followers mmoja wa Vanessa. Vanessa alijibu kuwa kusema kwamba ni kweli wao hawapo tena katika mahusiano ya kimapenzi. Aliendelea kusema kuwa pamoja ni njia ya kugawanyika, watabaki daima kuwa familia. Ndiyo, lakini we are good friends forever family, aliandika tena kama njia ya kuthibitisha kuwa bado ni rafiki mzuri. Ijumaa aliacha kolabo Jux na Vanessa Mdee inayojulikana kama Sumaku. Hii sio mara ya kwanza Vanessa na Jux kuweka wazi kusambaratika kwa mapenzi yao. Mnamo mwaka 2017 wawili hao walikaa miezi bila kuzungumza, lakini baadaye walirejesha upendo wao kwenye stage wakati wa tamasha la Tigo Fiesta huko jijini Dar es Salaam. Hivi kweli mimi niachane na mpenzi wangu alafu bado tunafanya kazi moja? Ndio ule msemo unaosema kwamba unapofanya mua kuwa gongo ama mti, ukitembea nao muda wote unaweza ukasikia njaa na ukaula. Vanessa, hapo utakuwa umezingua rafiki yangu na umechemsha. Story ni kwamba nyingine ya msanii maarufu kabisa kutoka Bongo inahusiana na Alikiba.
Kuna story ambazo zinazoendelea sasa hivi mitandaoni kwamba Alikiba ameachana na mke wake Amina, na leo tumepata uthibitisho kupitia hili. Stories zinazosagaa katika mitandao ya kijamii ni kwamba Alikiba ameachana na mke wake Amina. Tetesi ni kwamba Alikiba anadaiwa kumpa talaka wake, tena talaka tatu. Jamani watu, kiini cha kuachana kwao hakijajulikana, ila inasemekana wivu wa Bi Amina umechangia. Kupitia exclusive interview ya Mwijaku ambaye ana ukaribu wa hali ya juu na Alikiba ni kwamba wawili hao hawajaachana bali ni mvutano, jambo ambalo ni kawaida katika ndoa. Imeelezwa zaidi kwamba Alikiba ni mtu maarufu sana duniani, jambo ambalo Amina anafaa kulikabiliana nalo. Hivyo basi asiumbishwe na social media. Kulingana na anavyomjua Ali na maadili aliyolelewa nao, hawezi kuachana na Amina, alisema Mwijaku. Kwa hiyo yani watu msipende kuzusha mambo. Tunatakiwa tuombeane mambo ya kheri. Unajua ndoa ni kila kitu na ni baraka kutoka kwa Mungu. Mwenzetu ameshastirika na sisi tunatakiwa tuombe Mungu ili wadumu. Sasa watu wanaanza tena ku romance romance. Sio poa.
Jimbo TV. Stay updated.